Amina. Tunamshukuru Mungu aliyetujalia neema ya kuwepo nyumbani mwa Bwana jioni ya leo ili tupate kujifunza maneno ya Mungu. Mungu akubariki sana kwa kuwepo nyumbani mwa Bwana. Jioni ya leo utajifunza au utajikumbusha juu ya kumtaka Yesu na nguvu zake. Zaburi 105 mstari wa 4. Kumtaka Yesu pamoja na nguvu zake. Bwana asifiwe. Somo uliyefika mstari wa 4, Zaburi 105.
Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Amen. Ungeongeza mstari wa 5 pia, nao ni mzuri, japokuwa tutalenga ule wa 4. Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumtaka Bwana manake unataka kitu cha tofauti katika maisha yako. Sio tu awe wa kawaida kwako. Tulijifunza Jumapili mamlaka ambayo Mungu ametupa sisi kama waumini au wale tuliomwamini Kristo, na kwamba Kristo Yesu ametupa sisi kanisa la ushindi katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Neno moja ambalo unapaswa kuwa nalo wewe, usitake tu uwe wa kawaida, kwa sababu Mungu uliyempokea ni Mungu mwenye nguvu, na zile nguvu huwa anatuambukiza katika maisha yetu ya kiroho. Kama ambavyo Mungu alitubadilisha tangu siku ile tulipompata Kristo maishani mwetu, Mungu anaendelea kuleta mabadiliko makubwa maishani mwetu hata sasa. Kwa wewe ambaye unamwamini Kristo, tegemea mabadiliko katika maisha yako, sio tu ya kiroho, hata kimwili. Mungu hakomi katika tu kuwabadilisha maisha yetu ya rohoni, lakini anajieneza katika maisha yetu ya mwilini. Anashughulika na afya yako, anashughulika na masuala mazima ya uchumi wako, na kila kinachokuhusu Mungu anashughulika nacho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi tunachohitaji ni kumtaka yeye kikamilifu, kumtaka sana na kuzitaka hizo nguvu zake zikae maishani mwetu, ili asiwe wa kawaida kila itwapo leo. Haleluya. Kwa hiyo napenda kukutamanisha jioni ya leo, Yesu uliye naye si Yesu wa kawaida. Sio yule Yesu ambaye ameendelea kutajwa katika maeneo na katika dini nyingi. Wewe unaye Yesu halisi ambaye ameingia katika maisha yako na kuyaletea mabadiliko. Amen. Bwana asifiwe. Kama Mungu au Yesu anaponya, aanzie wewe kukuponya. Kama anabariki, basi awe anakubariki na wewe. Kama anainua, basi akuinue na wewe. Kama analinda, basi na wewe akulinde. Yaani kila ambacho Mungu anatenda, tamani kianzie kwako. Wewe uwe na ushuhuda wa huyo Yesu uliye naye. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 12 tunakutana na mtu mmoja au watu fulani ambao walisikia habari za Yesu wakataka kujua habari zake. Sura ile ya 12, soma mstari wa 20 mpaka 26, kitabu cha Yohana.
Mungu linasema palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokuwa kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo akamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Amen. Bwana asifiwe. Hapa tunazungumza habari za Wayunani ambao walitaka kumwona Yesu, hawa Wayunani. Na Wayunani walikuwa kama watu wa mataifa ambao sio wale ambao Kristo Yesu alizaliwa kwao, Wayahudi. Sasa hawa waliposikia habari za Yesu na matendo makubwa ambayo anatenda katikati ya wana wa Mungu, ndipo hapo walitamani na wao wamwone huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Haleluya. Bwana asifiwe. Inaonekana sifa za Yesu zilisambaa, na ndivyo ilivyo hata leo tunapotembea na Mungu maishani mwetu. Huyo Mungu watu wanamjua, wanapenda kusikia habari zake. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanapenda kumkimbilia huyo Yesu. Unajua sisi tukimwonyesha Yesu, watu watamtaka huyo Yesu wetu. Sisi tukimuinua Kristo, watu watamkimbilia huyo Kristo. Sio kwamba watakimbilia kitu kingine chochote, kwa sababu watahitaji matendo makuu ya Bwana. Haleluya. Kuna mama mmoja huwa anapendaga kushuhudia, yuko kule chini. Alikuja kusema siku moja, akaniambia, mchungaji, mimi ni Muislamu na je, naruhusiwa kuja kanisani kwenu na shida? Akaelezea shida zake. Tangu aolewe alikuwa hawezi kupata, yani anapata ujauzito lakini hajifungui, unatoka. Na alisema alikuwa zimeharibika mimba nyingi. Kwa hiyo akasema, je, naweza kuja kanisani kwenu na mimi? Tukasema sisi Yesu wetu ni wa wote, hana mipaka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaja na Yesu atakusaidia juu ya hitaji lako. Alifika kweli na Bwana alimsaidia, tulipoomba naye akajifungua salama, akapata mtoto. Unajua wenzetu wana siku wanaita siku 40, siku ya 40 ndio anamtoaga mtoto. Alimleta kanisani. Alimleta kanisani mtoto. Lakini nani alimfuata kanisani? Alimfuata Yesu awezaye kuponya. Na hawa Wayunani walisikia habari za Yesu. Waliposikia wakatamani, wakasema huyu Yesu ni wa namna gani? Tumesikia vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea na mambo mengi makubwa yanayotokea. Alafu watu ambao tunawafahamu kulingana na mabadiliko yale ambayo Mungu anawatendea katika maisha yao, wakatamani na wao kumwona Yesu. Haleluya. Wakamtaka. Yesu aliposikia alieleza mambo makubwa sana. Akasema muda umefika sasa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 24 anasema, amini amini nawaambia, chembe ime naye Yesu, mstari wa 23, naye Yesu akajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Wakati umefika Mungu ainuliwe. Bwana asifiwe sana. Ainuliwe katika maisha yetu, ainuliwe katikati ya nchi na dunia. Wakati umefika. Na wakati wa kuinuliwa Yesu Kristo maishani mwetu umefika jamani. Ndani ya maisha yako umefika wakati wake. Wewe huna budi kumwinua ili watu wamuone. Anasema akiinuliwa atavuta wengi. Bwana asifiwe. Haleluya. Pia siku za nyuma tuwahi kumwombeaga. Waliniambia mama mmoja alikuwa mgonjwa huko, alikuwa na dada yake anaabudu hapa, walihama. Sasa yuko Kahama. Sasa tukamwombea kwenye simu, Mungu akamponya. Alipomponya yeye akamwambia yule dada yake, Akasema, huyo mchungaji wenu kiboko sana. Yaani nilipona saa ile ile. Nikamwambia, akaja akaniambia, nikamwambia mwambie sio huyo mchungaji. Ni Yesu amemponya. Haleluya. Na atafute mahali pazuri aendelee kumshikilia huyo Yesu. Asimwache. Ataendelea kuona matendo makubwa ya Mungu katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Hao walitaka kumwona Yesu ili waone yale mambo makubwa katika maisha yao. Wewe unataka kumwona nani leo? Kwa sababu kila siku kuna kitu Kristo hutenda katikati ya muamini. Huwa hakomi. Kila siku ana jambo jipya kwa ajili yako na anapenda kujifunua katika maisha yako. Kwa hiyo badilika kuona kama tu niko katika dini ya walokole, lakini ona una Yesu Kristo maishani mwako na atakutendea wewe mwenyewe binafsi. Bwana asifiwe. Wewe binafsi atakutana na wewe na atashughulika na maisha yako na utaona matendo makuu ya Mungu. Luka sura ile ya 19, hebu soma mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Neno la Mungu linasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Naye Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tena habari za mtu anaitwa Zakayo, si habari mpya katika maisha yetu, lakini hebu tutumie habari za Zakayo kama neno ambalo tunaweza kujifunza tena jioni ya leo na kujikumbusha au kuinua imani yetu kwa Yesu. Amen. Zakayo alitaka kumwona Yesu, lakini kimo kilikuwa kikwazo. Alikuwa mfupi, japokuwa alikuwa tajiri, alikuwa na uwezo, alikuwa na mali, angeweza kujivuna kwa sababu zingekuwa zinamtosheleza, lakini alijiona na upungufu. Bwana asifiwe. Alijiona na upungufu. Unajua ufupi unaweza kueleleza kikawa kielelezo cha mapungufu tulionayo. Haleluya. Inawezekana hapa ulipo unajiona wewe ni mrefu, lakini kiukweli kiroho wewe ni mfupi. Kwa sababu ya upungufu ulionao hujakutana na Yesu ili akuongeze kimo, ili akufikishe pale ambapo ungepaswa ufike, maana bado uko chini. Na ndivyo Zakayo ilivyokuwa kwake. Ufupi wake uliona kwamba sitaweza kumwona Yesu. Yeye akatafuta solution ya kibinadamu. Akajua kwamba huyu anapitia njia hii. Lakini hebu piga hesabu, Zakayo alikuwa mtu mwenye pesa. Maandiko yanasema alikuwa tajiri. Wewe unategemea tajiri. Tajiri gani hapa Tanzania? Labda kama Bakhresa hivi. Alafu unakwenda kupanda juu ya mti. Najua ukiwa mfupi pia unakuwa mnene. Hasa ukiwa na hela. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unakuwa kama vile kichaka fulani hivi. Kwa sababu unakuwa, samani nimesema habari za wafupi, kumbe nimegundua kuna wengine humu sio warefu. Sina nia ya kudhalilisha mtu. Ninarekebisha hapo, samahani. Haleluya. Lakini wewe unaweza ukapata picha ya Zakayo alikuwa wa jinsi gani. Unaweza ukapata picha. Mtu tajiri anakula anachotaka, analala anapotaka, chochote anachotaka anakipata. Kwa vyovyote vile alikuwa katika hali njema. Alafu aende kwenye mti, aanze kupanda juu ya mti. Haikuwa kitu rahisi.
Sasa Yesu alimuona kutoka mbali tendo lile alilokuwa anatenda. Bwana asifiwe. Akamuona kutoka mbali katikati yake. Akaamua kupanda juu ya mti, akamuona, akasema Zakayo huyu kweli ana nia ya kuniona. Amen. Yesu huwa anatutazama sisi kutoka ndani ya mioyo yetu. Unapokusudia jambo kwa ajili yake Mungu au kutafuta uso wa Mungu, huwa Mungu anatuona. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi naweza kukudanganya wewe au wewe unaweza kunidanganya mimi, lakini hatuwezi kumdanganya Mungu. Na kutoka mbali Mungu anaweza akaiona mioyo yetu, vile tunachohitaji mbele zake. Na pale tunapohitaji kwa moyo wa kweli kwa Mungu, Mungu huwa anatengeneza njia ya kukutana na sisi. Na ndicho kilichotokea kwa Zakayo. Tukio zima linaonekana kama la kushangaza, lakini ilikuwa ndio njia ya Mungu ya Zakayo akutane na Yesu. Alipofika, wengine wote hawakumwona Zakayo, lakini Yesu alipofika pale chini ya mti alisimama. Bwana asifiwe. Si ajabu wanafunzi walishangaa kwa nini amesimama. Na hawajaandika kwenye Biblia, lakini unaweza kusema vipi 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 mzee, vipi vipi Bwana Yesu? Lakini aliinua macho akamwambia Zakayo, akamwona Zakayo. Akamwambia Zakayo, shuka, mimi leo ni mgeni wako. Karibu avunje mguu Zakayo. Maana Biblia inasema akateremka upesi. Akaondoka naye akaenda nyumbani. Yaliyosalia unaweza ukasoma wewe mwenyewe, lakini mimi nataka tuangalie mambo machache. Jambo la kwanza, Zakayo alitubu. Zakayo aliomba rehema kwa Yesu, akatubu, akasema mimi niliyoyafanya si mema, nimefanya hiki na kile na hicho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akaomba msamaha, akaomba toba, apate rehema, apate kuhurumiwa huyu Zakayo. Lakini la pili akasema pamoja na hayo akatoa mali zake. Anasema kama kuna mtu nimemdhulumu ninamrudishia mara mbili, lakini pia mali zangu zingine ninawapa maskini. Bwana asifiwe sana. Akawarudishia aliowadhulumu, akatoa na mali zake kwa maskini. Yesu akamwambia wokovu sasa umefika nyumbani mwa Zakayo. Bwana asifiwe. Wokovu umefika nyumbani mwa Zakayo. Tunaona Zakayo sasa anabadilishwa, anakuwa kiumbe kipya. Amen. Anakuwa kiumbe kipya, amebadilishwa, amekuwa. Lakini nini kilisababisha apokee muujiza huu mkubwa? Kwa sababu alitaka kumwona Yesu. Na Bwana akajitokeza kwake, akamtendea hili alilomtendea. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna wakati unaweza ukakaa na jambo mpaka utakapotambua mwenyewe, nataka nikutane na Bwana. Sisi tuliokuwepo kanisani muda mrefu, mara nyingi tunaweza tukakaa na matatizo muda mrefu mpaka iwepo siku kwa neema ya Mungu tuseme sasa inatosha, nataka nikutane na Bwana. Haleluya. Mara nyingi mtu wa namna hii akisema sasa nataka nikutane na Bwana, Mungu huwa anamtokea. Haleluya. Mungu anamtokea. Hebu tuwe na hasira ya namna hii. Tunakuwa na hasira zingine zisizoleta matunda. Hebu badilisha hasira yako iwe ya kukutana na Yesu maishani mwako. Aingilie kati upungufu ulionao. Aingilie kati shida ulionayo. Aingilie kati tatizo lile ambalo limeendelea kukaa katika maisha yako, kwa sababu Mungu anaweza. Si tu kwa kumtaka Yesu maishani mwetu, lakini tuzitake na nguvu zake. Nguvu zake zinaleta mabadiliko maishani mwetu. Nguvu zake zinasababisha milango ifunguliwe.
Nguvu zake zinasababisha baraka ziwepo juu yetu. Nguvu zake zinasababisha tupokee uponyaji. Nguvu zake zinatutoa kutoka hatua moja na kutupeleka hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani tumtake, tukutane naye, tubaki kama tulivyo. Huyo sio Yesu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo sio Yesu tunayemwabudu. Yesu tunayemwabudu sisi, tukikutana naye haturudi kama tulivyokutana naye. Tunarudi tukiwa na furaha, tunarudi tukiwa na amani, tunarudi tukiwa tumefunguliwa, tunarudi tukiwa tumeponywa, tunarudi tukiwa tumepokea mambo mengi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nahitaji jioni ya leo upate kubadilika ndani ya moyo wako. Amen. Choka kubaki hivyo ulivyo. Chukua hatua. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiwe kama yule kiwete aliyekaa kwenye kile kisima miaka mingi. Yule kiwete alikaa akisubiri maji yatibuliwe yule malaika atakapofika. Yakishatibuliwa aweze yeye kurukia kule ndani. Sasa ni kiwete. Yesu anakwenda kumuuliza pale, anasema nina miaka karibu 38 niko hapa. Huyu malaika akisha kutibua, watu wananiruka hapa, wanaingia wao wanapona, mimi siponi. Kwa sababu sina wa kunibeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kanisani ni kisima. Unaweza ukakaa kanisani kiwete, wengine wakapona na wewe ukabaki kama ulivyo. Wengine wakapokea miujiza, wewe ukabaki kama ulivyo. Wengine wakapokea mabadiliko maishani mwao, ukabaki kama ulivyo. Haleluya. Na Bwana Yesu hana upendeleo. Wote wanaomjia hunyosha mkono wake kuokoa na kuponya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tutamani tusiwe kama viwete katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi sihitaji kuwa kiwete. Nataka nitoke hapa nilipo. Bwana nifungue na kuniweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati mwingine tunaweza tukasoma kama hadithi, na wakati mwingine tukahubiri au kufundisha tukasema tunajua habari za yule kiwete aliyekaa pale kisimani. Kumbe na sisi ni nini? Ni viwete. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, viwete wote wa Mwangaza mwisho leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Hatutaki viwete humu ndani. Tunataka wote kabisa tutembee, tupokee uponyaji. Kama ni katika hiki kisima tumeshakaa, inatosha. Inatosha. Ili Mungu afanye jambo jipya maishani mwetu. Mwambie Bwana Yesu, unitendee jambo jipya na mimi niwe tofauti, watu waona wasimulie, waseme Mungu ametenda, amembariki, amemponya, amemwinua. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana tunapoamini. Kitabu cha Marko sura ile ya 5 mstari ule wa 25 mpaka 34. Marko.
Neno la Mungu linasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
Wanafunzi wake wakamwambia, Je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaona huyu mama, habari zake tumezisoma mara nyingi. Aliteseka miaka 12. Ni miaka mingi. Amen. Bwana asifiwe. Nyinyi mnajua hali kama hii kina mama. Kwa kweli yalikuwa ni mateso kwake. Inawezekana watu walishamkataa. Kama alikuwa na mume, nafikiri alimkimbia. Kama kulikuwa na ndugu, walimhudumia wakamwacha. Akaanza kuuza vitu vyake ili apone. Akaenda kwa waganga, anajaribu mganga huyu, anatoka anaenda kwa mganga huyu kutaka uponyaji. Mwaka wa 3, wa 4, wa 5, 6, 7, mwaka wa 12. Bwana asifiwe. Ulifika wakati alikata tamaa. Unajua anaposema miaka 12, inawezekana miaka mingine akasema basi wacha nibaki tu, kama ni kufa nife mbali. Yaani au alikuwa anajiombea tu afe. Unajua unaweza ukaumwa au ukateseka ukasema tu Yesu unichukue. Nafikiri ulifika wakati huu. Huyu alikata tamaa akasema Mungu nichukue tu. Haleluya. Lakini alisikia habari za Yesu. Alisikia habari za Yesu na akafuatilia watu wengi wanavyoponywa, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, waliofungwa wanafunguliwa. Akasema hawa wanaofanyiwa hayo hivi wana tofauti gani na mimi? Huyu mtu anaponya mpaka anafufua mpaka wafu. Huu msiba wangu mimi nitabaki nao mpaka lini? Haleluya. Bwana asifiwe. Huu msiba wangu mimi nitakaa nao mpaka lini? Umefika wakati na mimi huu msiba ni ukomeshe, ufikie mahali pa mwisho. Hayo ni maamuzi ya mtu binafsi ndani ya moyo wake. Huyu hakuonyeshi kama alikuwa na ndugu na marafiki. Nafikiri alikaa peke yake akasema sasa inatosha. Ngoja na mimi niufuate huo mkutano ambao Yesu anakwenda. Haleluya. Maandiko yanasema katika mstari ule wa 27, aliposikia habari za Yesu akipita katika mkutano kwa nyuma akaliguza vazi lake, maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Alisema moyoni mwake, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Hicho ndicho alichotaka yeye, aguse. Na haya maneno aliyasema moyoni mwake. Amen. Kuna mambo yako katika maisha yako, hebu jisemee moyoni mwako. Hayo unayoyasema Mungu anayasikia. Sio kila kitu utangaze. Sio kila kitu useme tusikie. Jisemee moyoni mwako. Bwana asifiwe. Unajua mtu anayesema moyoni mwake anaamua. Amen. Mtu anayesema moyoni mwake huwa anaamua. Anasema sasa nataka nifanye hiki kitu kama hiki. Anasema moyoni mwake. Mara nyingi maamuzi haya yanakuwaga na nguvu ya kutenda. Haiwezi kuzuiliwa na kitu. Jambo la kuombea liwe jema, kwa sababu likiwa baya pia linaweza likatendeka. Amen. Unajua sikia mtu anaamua nataka nijinyonge. Anatafuta kamba kimya kimya. Usiku nasikuta mtu amejitundika uwanjani huko au kokote kule. Alijisemea moyoni.
Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa ujisemee moyoni lililo jema ili Mungu aingilie kati na kutenda. Huyu alijisemea moyoni, nitakapogusa pindo la vazi la Bwana basi nitapata shida yangu itaisha. Lilikuwa sio jambo jepesi kwa sababu alikuwa ni gumu. Ukisoma maandiko mara nyingine nimesema hapa, tatizo alilokuwa nalo kwa Wayahudi ni najisi, huwezi kwenda katikati ya kundi la watu. Huwa unajifungia nyumbani mpaka shida hiyo iishe. Lakini sasa yeye na hivyo anajulikana, alisema nitakwenda potelea kwa mbali. Lakini pia katika Wayahudi mwanamke alikuwa anakaa nyuma, hawezi kukaa katikati ya wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu ni mwanaume na amezungukwa na mababa. Atawezaje kukutana na Yesu? Alipenya, alitafuta njia. Kuna mahali inawezekana walimsukuma. Huyu nani? Huyu mwanamke huyu. Mshike huyu, yuko wapi? Ameshaponyoka huyo. Bwana asifiwe. Vikwazo. Haleluya. Unajua ukisha kusudia kwa ajili ya Bwana, vikwazo vipo. Amen. Vikwazo vipo. Lakini unabudi Mungu akutetee ili ufikie mahali ambapo Mungu ukutane naye. Alisema moyoni mwake, nikigusa pindo, kuligusa pindo la Bwana Yesu, baba ambaye amezungukwa na wababa wengine wenye nguvu, achia wale mashabiki, ingekuwa siku hizi wangewaita chawa. Bwana asifiwe. Mnawafahamu chawa? Ni mashabiki wanaomzunguka mtu. Ukiachia wale 12 ambao wako pamoja na Yesu pale katikati, wapo wengine huku wengi wengi tu, wao wanafuata mzoga. Haleluya. Ili ule. Ndio maana wakati mwingine aliwaambia, nyinyi mnanifuata nyinyi sio kwa sababu mnanifuata mimi, mnanifuata kwa sababu ya mikate. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu aliwajua hawa. Sio wote wanaofuata ili wapokee uzima. Wengine wanafuata ili wale mikate. Chunga sana marafiki ulionao. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanakufuata kwa sababu wanakupenda au kwa sababu ya mikate au kwa sababu kuna kitu anakipata kutoka kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu mwanamke alipenya pamoja na yote haya, akawavuka wale wote wale wanaofuata mikate mpaka wale wanafunzi, akamfikia, akashika pindo la Bwana Yesu. Maandiko yanasema hivi, mstari ule wa 29, mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Haleluya. Mara akafahamu msiba umeisha. Unajua muujiza ukitokea, wa kwanza kujua ni we mwenyewe. Haleluya. Wewe ndio utaanza kucheka chumbani kwako kabla na sisi hujafika kutuambukiza hapa madhabahuni kicheko chako. Yale ambayo Mungu ametenda utayaona katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua Yesu huwa anapenda tucheke. Kicheko cha Bwana Yesu kizuri. Haleluya. Maana kinazidi vicheko vya wanadamu. Wanadamu unaweza akakuchekesha hapo dakika mbili tena wamekuudhi. Lakini Yesu akikuchekesha unaanza huko peke yako moyoni. Unaanza tu Anaweza Yesu huyu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu unashindwa kuvumilia ile Yesu, ndio watu wanakuangalia, amekutendea nini? Ndio anaanza kukufuatilia, ametendaje? Bwana asifiwe. Huyu mama Bwana alimponya. Haleluya. Nataka nikwambie nguvu ya uponyaji haikuwepo kwenye nguo. Kama ingekuwa nguvu ya uponyaji ipo kwenye nguo, waliokuwa wanamgusa wengi. Ndio maana kuna yeye mwenyewe aliposimama akageuka akasema kuna mtu amenigusa. Na wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, mbona tunaokugusa ni wengi? Tunaokugusa ni wengi. Tunaokuja kanisani ni wengi. Tunaoabudu ni wengi. Lakini inakuwaje wengine wanapokea, wengine wasipokee? Mtake Bwana na nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mtake Bwana na nguvu zake. Hatusemi kwamba usije kanisani. Hapana. Unajua wakati mwingine Mungu anaweza akakuruhusu uje kanisani ili uje ukutana naye siku moja. Si ajabu leo ndio siku yako ya kukutana naye. Haleluya. Bwana asifiwe. Mara ya kwanza kuingia kanisa la Kipentekoste nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi, nilikuwa nafanya kazi benki. Tulikuwa vijana kabisa, yani vijana yani. Kama kina Joshua hivi, lakini nilikuwa siweki ndevu. Kwa smart kweli kweli. Shati jeupe, tai. Haleluya. Sasa tunapita katika kanisa la Kipentekoste, kukawa wanapiga mziki kama wanavyopiga hapa. Sasa ule muziki nikapenda. Nikamshawishi mwenzangu, hebu tuingie huko. Sasa bwana, hii kanisa la walokole, nikasema twende bwana, kwa sababu tunasikiza kwa watatufukuza. Ndio maana nasema muwe mnafungua mlango vile. Kuna wengine wanapitaga wanaweza kasikia aingie. Bwana asifiwe. Msifunge milango afu mnajifungia huku ndani. Tukaingia. Tukakaa kule nyuma. Tukaanza kusikiliza. Tukasikiliza. Wewe ulikuwa muziki mzuri, walikuwa wanafanya mazoezi kwaya. Baadaye tuliondoka. Haleluya. Inawezekana kuna kitu kilizaliwa siku ile. Bwana asifiwe. Nataka kusema kuna wengine wanakuja kanisani kwa sababu ya kuimba. Waache waimbe. Usiwazuilie. Ipo siku watakutana na Yesu. Haleluya. Watamtaka mwenyewe na nguvu zake. Kuna mwingine kuna kitu anakitaka. Huwa Mungu mara nyingi anatuachilia tu, anatuachilia, wacha waingie tu, waingie. Ipo siku atakutana na mimi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Isaya alisema pale siku alipokutana na Bwana ndipo alipogundua midomo yake ni michafu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huyu alikutana na Bwana. Wengine walikuwa wanamgusa Bwana Yesu lakini walikuwa hawajapokea muujiza. Walikuwepo lakini hawakuona kitu chochote katika maisha yao. Si ajabu wengine walikuwa wanamshika na kumshika hivi, ah, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Lakini hakuna uponyaji. Aliyepona ni yule aliyegusa hivi, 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 hivi. Sio aliyekuwa anafanya hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndani ya nguo nakwambia leo haukuwepo uponyaji. Uponyaji ulikuwepo ndani ya Yesu. Haleluya. Huyu Yesu aliyemtaka ndiye aliyemponya. Ndio maana alisimama. Na Yesu anamwambia hivi, hakumwambia nguo ulionishika ndio alisema imani yako binti, imani yako imekuponya. Imani yako kwa Yesu imekuponya.
Kwa sababu uliniamini, umepokea uponyaji. Kuna uponyaji mwingine unaingia pasipo kuwekewa mikono. Bwana anashughulika na wewe moja kwa moja, unapokea uzima. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo imani yake ilisababisha yeye kupona ugonjwa alioumwa miaka 12. Unaweza ukateseka muda mrefu, lakini kwa sekunde, kwa nukta, Yesu akabadilisha maisha yako. Kataa taabu, mateso ulionayo, ili Yesu ashughulike na wewe. Haleluya. Si ajabu wengine wenye mateso yao mbalimbali, unajua sio kila mtu anasema shida yake. Wale waliokuwa pamoja na Yesu wengine walikuwa na shida zao tu nyingi tu. Amen. Lakini hawakupona. Amekuja kutoka kupona mtu kutoka mbali. Amen. Jamani, kanisani tupokee uponyaji wa Yesu. Wasije watu wageni wakapokea uponyaji, sisi wakatuacha vile vile kama tulivyo. Kataa. Sema hapana Bwana Yesu, na mimi ni miongoni mwa hao wanaohitaji kupokea muujiza kutoka kwako, nipate kupona. Bwana asifiwe. Kuna mtu mwingine, alafu tunaweza tukaenda kumalizia hapo ili tumwombe Mungu. Natamani tuombe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nitaenda kwa haraka. Marko 7 soma mstari wa 26 mpaka 30.
Marko sura ya 7 mstari wa 26 mpaka 30. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike, akamwambia amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani na yule pepo amekwisha kumtoka.
Mathayo 15:21-28.
Mathayo 15:21 hadi 28.
Ni neno lile lakini nataka niangalie katika sura tofauti.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni, na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea kwa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Bwana asifiwe. Tunaona habari za mama huyu Mfoinike, pia naye alikuwa mtu wa mataifa ambaye alikuwa anauguliwa na binti yake mgonjwa. Alitaka binti yake afunguliwe apone. Anamwendea Yesu akisema, "E mwana wa Daudi, unirehemu. Fungue binti yangu apate kupokea uponyaji." Maandiko anasema haya tuliyosoma sasa, Yesu hakumjibu neno, manake alimpuuza, alimdharau. Anarudia tena kuomba. Haleluya. Wale wanaomzonga Yesu wakasemaje? Mwache aende zake. Bwana asifiwe. Manake Yesu wanamwambia usimsikilize huyo, ni mwanamke tu tena wa mataifa. Unajua sio kila kitu kimeandikwa humu. Huyu ni mwanamke wa mataifa tu, usimsikilize. Sijui Yesu alitaka kusikiliza kweli? Kwa sababu alisemaje neno alilofuatia? Si vema chakula cha watoto kuwapa mbwa. Manake si vema kumhudumia mtu ambaye si wa taifa hili la Mungu, sio Myahudi. Ilikuwa neno kali la kuumiza.
Manake unamfananisha mtu kama mbwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Unamfananisha kama mbwa. Lakini huyu mama alizidi kung'ang'ania akasema, sawa baba, lakini hata mbwa hao huwa wanakula makombo, manake mabaki ya chakula cha mabwana zao. Amen. Ilikuwa neno kubwa lenye nguvu. Kwa nini? Alikuwa anamtaka Yesu. Ilikuwa neno kubwa lenye nguvu lililobadilisha msimamo wa Yesu. Hatujui kama Yesu alikuwa anampima ili amwangalie. Wakati mwingine Yesu anatupima na sisi atuone. Amen. Bwana asifiwe. Sasa tunapopimwa, Mungu atusaidie tujue kwamba tupo kwenye kipimo. Haleluya. Tutambue tupo kwenye kipimo. Tusipoelewa tutapishana naye. Amen. Sasa anasema hata mbwa wanapata chakula kile kilichobaki cha mabwana zao. Manake makombo kutoka kwa Bwana Yesu ni mema mazuri, yanafaa, ni mkate wa uzima kwetu. Kile Yesu anakibakiza, ukikila una uzima ndani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yale mabaki ambayo Yesu anayatoa yanasababisha uponyaji. Bwana Yesu akukumbuke leo, akupe yale mabaki yatakupeleka miaka mingi ijayo yenye baraka, ushindi na uzima tele. Haleluya. Wakati wengine wanahangaika, wewe utawaambia nimekula mabaki ya Yesu Kristo yanayotoka mezani pake. Leo niko hivi nilivyo katika ushindi tele. Haleluya. Unajua Bwana Yesu akikutendea jambo, nataka niishie hapo afu tuombe. Bwana Yesu akikutendea jambo, hilo jambo huwa halitoki, linadumu. Ndio maana wanasema baraka zinazotoka kwa Mungu zinadumu. Amen. Lakini baraka zinazotoka kwa shetani zinakuwa za muda mfupi, huwa hazidumu, hazikai tena, zinaleta majuto, Biblia inasema. Lakini za Mungu hazina majuto, zinaleta furaha, zinaleta amani, zinaleta ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingi vinaweza vikabadilika, lakini bado ule mng'ao wa Kristo utaendelea kuwepo katika maisha yetu. Tusimame.